Shule hiyo. Na Jasper Ondimu ananiuliza kwani tuna wanahabari wengi wa kike, wa kiume wakija picha zao zinakufa ganzi. Hebu tuelekee kwake Doreen Magak kutoka kaunti ya Kisumu kule katika shule ya upili ya Maseno. Magak, no Magak, wanasemaje kule kuhusiana na mtihani wa KCSE mwaka 2024?
Asante sana. Ni Kwambua, niko hapa katika shule ya kitaifa ya Maseno na niko hapa na mwalimu ambaye atatujuza zaidi wenye mtihani watoto walipata ya kitaifa, ili tuzungumze naye na tusikie watoto wamefanya vipi hapa Maseno. Karibu sana mwalimu, utatujuza tu jina lako ni nani na tuko hapa Maseno. Je, watoto wamefanya vipi?
Oh, thank you so much. My name is Patrick Mboya, the Dean of Studies, Maseno School. Thank you for coming in time. I would wish to say that beginning from last year, basing from last year, last year we had quite a number of candidates. That was 97.7% of our candidates qualified for university, with a total of 35 scoring an A-plane overall grade. This year we are equally expecting very good results. As we speak, we are in the process of downloading the results. We have just found a few because of the hitches in network, but in the few that we have found, we have realized index 1 has got 84 points, that is an A-plane of 84. Index 2 and index 3 each have got A-plane of 83 points. We have also gotten some results of index 77, which is also an A-plane of 82. We are yet to receive the other results. And in the course of the day as they come, we'll brief you accordingly.
Kufikia hapo sasa, mnahisi kivipi nyinyi kama Maseno?
Maseno School is calm as usual. The expectation is usually very high, but we usually measure up to that expectation. We are expecting to do very well, so we are not having any panic in us. Yes.
Sawa, asante sana.
Yeah.
Hapo umesikia venye mwalimu amezungumza na wamesema kuwa watoto wamepata alama A, wengine bado wanasubiri ili wapate result, ili watatuambia venye tunaenda na tutawajuza zaidi venye kunaenda.
Asante Doreen kutoka kaunti ya Kisumu.